Nimezaliwa mwaka 1959. Nimekulia kwenye eneo hili. Mnamo mwaka 1978 nimeenda vita vya Uganda, nimekomboa nchi. Baada ya kutoka vitani, baba yangu nilikuja nikakuta amezeeka sana, kaniambia nisiendelee na jeshi. Lakini cha kushangaza ni kwamba kwenye mwaka 2023 mwekezaji amekuja ameweka kambi yake, alafu na kunisumbua kila mara kukamata ng'ombe zangu kwamba zinakanyaga kwenye eneo lake, na mimi naishi kwenye eneo la baba yangu hili alilonirithi. Mimi kwa kweli nawaza kwamba na familia, nina wanawake wanne, nina vijana wameoa wakamwana wanane, niende leo hii nitolewe kwenye eneo hili niende kuishi maisha ya wapi? Ardhi nitaipata wapi? Mimi naomba kwa kweli Mheshimiwa mama yetu Rais Samia aliangalie hili atusaidie.
Sasa juzi juzi hapa amekuja kukaa na wananchi, anawadanganya kwamba nimewapatia heka 250, heka 204 sawa sorry. Sasa heka 204 kwa watu zaidi ya 50 na kitu, anakwambia anakupa heka 4. Heka 4, ukipiga hatua heka 4, hauna eneo la kuishi, hauna eneo la kulima, mpaka eneo la machungio. Hivi hao watu wanaojiita kwamba eti wamepewa heka 4 4 kwa kila mtu. Mimi wakati amekuja amehesabu na mji wangu nilikataa. Sikutaka kwenda kusaini kwa sababu sikuridhika na hekari 4, hekari 4. Nina vijana, nina watoto wanasoma, nitawapa nini? Mimi nilikuwa naomba serikali iliyoko madarakani itusaidie sisi wanyonge, tunaumia Wasiroli Simba, kwa sababu wakati dhahabu ikipatikana watu kidogo wanajikimu. Sasa hivi hakuna cha dhahabu. Wananchi wote wa Sirori Simba wanategemea hili eneo. Kitaramanka, Rwasereta, Mirwa, Nyambiri mpaka Mekomariro. Yaani kata nzima mpaka na vijiji jirani tunatumia hili eneo. Leo hii tunaambiwa kwamba tuhame, tunaburuzwa kwamba tusilime. Sasa je, sisi tulioko wote zaidi ya watu, yani watu wanaotumia hili eneo ni zaidi ya watu 1000 na kitu. Je, wao wanapohama au wanapozuiliwa wasilime, wanaenda kuishi wapi?
Wakati nimeingia madarakani pia mgogoro huu uliendelea kuwepo. Na kabla ya hapo nilisikia kwamba alituma barua ya maombi. Lakini sasa mimi wakati niko madarakani, wakati anaanza kukamata watu kwa mara ya mwisho watu 50, tulipojaribu kuangalia dokumenti zake tulikuta sahihi sivyo zilivyo. Aliomba barua hakujibiwa na wanakijiji. Unaona, alifikia kwenye mkutano akashindana, wanakijiji wakatawanyika. Lakini wakaandika baadhi ya majina, ikaonekana kwamba kikao kilikaa, lakini hakikuwa kikao rasmi.
Kama diwani mstaafu na hili swala lilifika kwenye kanseli yenu, ulifikiri hilo eneo lilikuwa lina ukubwa kiasi gani na alitaka kuwekeza nini huyo mwekezaji?
Full council halikufikishwa kwa kweli, alipelekwa kwenye mahakama ya ardhi na nyumba,
Kama madiwani hajawahi kuzungumza hata siku moja.
halijawahi kuzungumzwa kwa kweli.
Sisi kwa kweli tulishangaa kuambiwa kwamba tuhame, eti kuna mwekezaji. Na mimi toka nimeolewa nimezaliwa watoto wanne, sijawahi kusikia kwamba kuna mwekezaji kwenye eneo hili. Nilikuwa nimeshazoea humu kulima, nilikuwa nimeshazoea kufanya kazi za humu. Sasa nihame kwenda wapi? Sina uwanja, sina eneo la kulima, mi niende wapi? Na nimeshazoea humu, watoto wangu waende wapi? Kwa mfano hao, kama huyu niliyemshikilia hapa ni mtoto wa kiume na nimemzalia humu. Nikihama kutoka humu nikienda huko, sina sehemu ya kulima wala ya kuishi. Akija kukua nitamweka wapi? Iza nitampeleka wapi?
Nimeolewa humu nikakuta wanalilima kama kawaida, watu tulikuwa tunaishimu. Nimezalia watoto 11 mpaka sasa na kutolewamo, tunaambiwa eti tuhame, sijui sababu ya kuhama ni nini.
Na kiukweli mwekezaji aliyouziwa tulivyohoja alienda wapi? Eneo sisi ni wananchi, amelipa hela kwa nani? Amekaa na wakina nani? Unavyouliza ofisi haijui. Sisi viongozi, wakati huu nikiwa kiongozi sijui. Tukaambiwa basi kuna Kigogo ambaye amechukua eneo. Sasa unajihoji Kigogo ni nani? Tukashindwa kuelewa ni Kigogo. Basi kiukweli mwandishi, tuliendelea kuwa hivyo kulalamika, na siku hiyo baraza lilikuja na mwenyekiti wa baraza alikuwepo anaitwa Iranga, Tukazunguka tukatembelea lile eneo, akabaini kilichokuwemo, kwa sababu muombaji aliomba kwamba analima kahawa pamoja na miti. Miti haikuwemo, ilikuwa ni shamba pori, watu ni wananchi tu walikuwa wanalima.
Mwaka 2015 wakati wa uchaguzi, Rais Samia akiwa akigombea ugombea mwenza kwa tiketi ya CCM alikuja mpaka Sirori Simba, tukamkumbusha, tukamwambia kwamba bwana, tuna mgogoro wa ardhi ambao umechukua muda mwingi haujapata ufumbuzi wake, maana huu mgogoro umechukuliwa na watu ambao wana pesa zao wakaamua kutengeneza mazingira ya kutunyang'anya ardhi ya kijiji. Basi Samia akasema nipeni kura, mpe diwani, mpe mbunge na rais wetu mpatie ili turudishe eneo. Sasa nakumbushia leo, naomba nimkumbushe Rais Samia kwamba ile ahadi yetu aitimilize. Kuna siku moja ilitokea Rais Samia akapita hapa Sirori Simba anaenda Serengeti, tukawa tumejiandaa kwa ajili ya kumkumbusha jambo hilo, lakini kilichofanyika, utawala kutoka wilayani ulikamata wananchi ukawafukuza kutoka barabarani, ukakamata mwenyekiti wa kijiji, ukakamata na wajumbe waliokuwepo, ukawafungia mpaka alienda Serengeti akarudi. Alivyorudi mida ya saa 10 ndio wale watu wakaachiwa bila sababu.
Lile eneo ni la wananchi na huyu mwekezaji ameenda amelitafuta kwa wananchi, kwa serikali ya kijiji. Lakini cha kusikitisha na kushangaza, wameenda kupima eneo bila kuhusisha hata mjumbe mmoja wa serikali ya kijiji, kwamba kuonyesha mipaka ya nani ya eneo inaishia wapi na wanamepakana na nani. Hata ukiangalia ramani yake haina mtu ambaye anapakana, kwamba imechora tu ramani ya eneo.
Mimi kuna vitu vinanishangaza vilivyofanyika katika kijiji hiki, hata mtu mwenye akili timamu atashindwa kuelewa hiki ni nini kilichotokea. Kulitokea ulaghai na utapeli kwamba kuna bwana mmoja alikuja anaomba kwamba kuwekeza katika ardhi ya Sirori Simba, akaomba ekari 500 apande msitu ambao na makubaliano ya kuwajengea wananchi wetu zahanati. Hatuna zahanati mpaka hivi leo, lakini hicho chote hakikufanyika. Lakini nikajiuliza, hebu basi tupitie zile document ambazo yule bwana ameombea ile eneo. Aliandika maombi ya kuomba ekari 500, lakini kwenye mkutano wananchi walikataa, wakasema ile eneo tunalitumia kwa ufugaji na kilimo, hatuwezi kumgawia mtu mmoja. Yule bwana akazunguka kwa hila, akawatafuta watu wa ardhi, akaja wakampimia lile eneo bila wananchi kuwa na taarifa. Mimi tutakukabidhi document ambazo wajumbe wa serikali ya kijiji wanazo. Ni wapi katika sheria katika nchi hii inaruhusu eneo la kijiji, kijiji kina mamlaka ya kutoa ekari 1300 kwa mtu mmoja?